Askofu Mollel aliondoka hapa Arusha, tuliagana pale CCM mkoani, akaniambia anakuja kushuhudia nikiapa. Nikatangulia mimi naye akaja baadaye, lakini wakati wakipata chakula cha jioni akawaaga wenzake kama anakwenda chumbani kwake. Mimi nilikuwa hotelini kwangu nikapigiwa simu na dereva wake akaniambia, bwana mheshimiwa, askofu amezidiwa, sijakaa sawa. Mheshimiwa, tafadhali sana, tuko hospitali ya Dodoma, askofu hatunaye tena. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda hospitalini, nikakutana na viongozi wenzangu, kweli tukahakikisha kwamba Bwana Thomas Mollel ni marehemu. Hili jambo liliniuma sana, lakini kama nilivyosema kwamba maisha ya binadamu yana mwisho. Sisi wote ni kama tuko kwenye foleni, na tukishaanza hii safari hakuna kurudi nyuma. Anaanguka mmoja baada ya mwingine kule mbele ambako hatujui anakwenda wapi. Akishakufa amekufa. Niseme tu kwa familia ya marehemu, mkae mshikamane na Mungu. Mshikamane na Mungu kwa sababu ndiye ambaye anaweza akawafariji kweli kweli. Sisi wengine tumekuja kuwafariji hapa, lakini baada ya hapa tunaondoka, kila mmoja anaenda vyake. Lakini mkisimama na Mungu hamtapata shida, hamtaendelea kusikia uchungu. Mchungaji alisema vizuri kwamba baada ya hapa mali zisije zikawasumbua. Mshikamane, mwe wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, mchakato wa kutafuta mbunge kwenye uchaguzi mdogo tumemaliza vizuri na kuapa nimesha hapa. Sasa ni rai yangu kwa wananchi wa Arumeru Mashariki, tushirikiane, tuwe wamoja, tulenge, tutazame maendeleo, tufikirie barabara, tufikirie maji. Itikadi ya vyama isitusumbue tena. Tuwe wamoja, tushikamane, tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tanzia. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 2019, Mheshimiwa Thomas Lomtai Mollel alisafiri pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu CCM wilaya ya Meru na viongozi wa CCM mkoa kuelekea jijini Dodoma kusherehekea kuapishwa kwa Mheshimiwa John Danielson Pallangyo, mbunge jimbo la Arumeru Mashariki, ambapo wote walifika salama, walishiriki chakula cha usiku pamoja mnamo saa 3:30 usiku. Baada ya chakula cha usiku, aliagana na wenzake saa 4:30 kwenda hotelini au chumbani kwake kupumzika. Taarifa rasmi iliyotoka katika chombo cha uchunguzi cha CCTV kamera katika hoteli hilo Mheshimiwa Thomas Mollel alipopumzika ilieleza kuwa Mheshimiwa alipoingia chumbani aliingia bafuni na kujimwagia maji. Baada ya muda kadhaa, baada ya kujipaka povu, alitoka akishika kifua chake na kujipiga ngumi kifuani kuashiria maumivu ya moyo. Ndipo alipoanguka na kupoteza fahamu. Chombo cha uchunguzi kilionyesha na watu kupata taarifa kutokea chombo cha CCTV kamera na kuingia chumbani pale na kumpa huduma ya kwanza kumfikisha hospitalini, ambapo ndipo mauti alipomkuta.